Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna bi nuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub. Ndugu Waislamu, tupo katika kueleweshana swala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua. Na leo tunasoma na kuelekezana kwamba swala hii pia inahitajika hutuba kama hutuba zile za swala ya Ijumaa au swala ya Idi. Hichi ndicho tutakachokisoma kwa dakika 10 tu, hatutochukua muda mrefu, na leo tunaimaliza. Kilichobaki kila mmoja kashashika kichwani mwake kwamba ala, kumbe jua likikamatwa tunatakiwa tufanye hiki na hiki na hiki, na si kwenda kusherekea. Ukienda kusherekea unawaigiza makafiri. Lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Muislamu kuwa unakwenda mwenendo na kufuatisha tabia za makafiri ni makosa. Haya, wayakhtubu baadaha khutbatain, na kwenye swala hii baada ya rakaa hizo mbili tulizozieleza, basi tasoma hutuba mbili. Wayusirru fil kusufi shams wa yajhar fi khusufi alqamari, atasoma kimya kimya ikiwa jua ndilo lilokamatwa na mwezi, na atasoma asikikano ikiwa mwezi ndio ulokamatwa na jua. Jua likikamatwa inakuwa ni mchana kama hivi, jua likikamatwa na mwezi ni mchana kama hivi, alafu kinatokea kiza kama hapa walivyotuambia wataalamu wa sayari kwamba tarehe 2 mwezi wa 8 jua litakamatwa kwa dakika 6 na kama sekunde 20 na kitu hivi. Sasa muda huu utakuwa kizani. Sasa si kitu cha kusherekea. Sisi dini yetu mtuambia swafanyeni ibada, swala ya sunna inayoitwa salatul kusufi. Ama ikiwa ni jioni jua nini magharibi au isha jua nini mwezi umekamatwa, ile inaitwa kusufu. Sasa kwenye swala ile ya kukamatwa mwezi na jua ndio unasoma waziwazi kisomo chako, ama kwenye swala ya kukamatwa jua na mwezi unasoma kwa siri na hausomi kwa waziwazi. Tunaelewana Waislamu? Lakini haya, sisi tunajitoa dhima mbele ya Mungu kukuelekezeni ili ikitokea sasa katika sisi amekwenda kujiunga na tamaduni hizo zingine si za Kiislamu, sisi tunaondoka katika lawama, inabaki mtu mwenyewe shauri yake. Kwa hivyo baada ya swala ya rakaa mbili hizi ni inatakiwa isomwe hutuba. Yusannu an yakhutuba baada salati, ni sunna isomwe hutuba baada ya sala. Khutbataini, hutuba mbili, ka khutbatail jumuati, kama hutuba za Ijumaa. Lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alifanya hivyo. Wafihi, na maelekezo yaliyokuja kuhusu hilo, qama fa khataba, mtume alisimama baada ya sala akahutubu. Fa athna ala Allah ta'ala, akamsifu Mwenyezi Mungu. Ila anqala, aliendelea kusema mpaka aliposema ya ummata Muhammad hal min ahadin aghyaru min Allah an yara abadahu au amatahu yazniyani. Ya ummata Muhammad, e umma wa Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, lau mngekuwa mnajua kile ninachokijua mimi, labakaitum kathiran, mngelia sana, wala dhahiktum qalilan, na mngecheka kidogo sana. Ala hal ballaghtu, fahamuni hakika nimefikisha. Kwa hiyo hutuba hapa ameletwa kiufupi, lakini hadithi hii inatuambia kwamba swala hii inatakiwa na hutuba isomwe baada ya hiyo swala. Tunaelewana Waislamu? Salatul kusuf ikitokea msikiti wako jirani huko unakokaa hawaswali hiyo swala na tatizo limeshapatikana, swali hapo nyumbani kwako, sawa? Sio unaanza kutafuta tena tufanyeje sasa, ndo dua gani tu, wewe swali raka mbili, sawa sawa. Lakini haya, wayambaghi, yatakikanwa an yuharridhahum ala al-i'taqi was-sadaqa, ikitokea jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, Basi kiongozi ima wa msikiti au kiongozi wa serikali anatakiwa awahamasishe waumini wake au awahamasishe raia wake.
Basi kiongozi wa serikali anatakiwa awahamasishe au awahamasishe raia wake.
Wakati ule kulikuwa kuna utumwa, mnaambiwa wacheni watumwa huru.
Wakati ule tunaambiwa wacheni watumwa huru, sawa sawa.
Sawa sawa. Leo tunasema kama kuna haki za watu ambazo ulikuwa unazo na hujawapa, wape wenyewe haki zao.
Leo tunasema kama kuna haki za watu ambazo hujawapa, wape wenyewe haki zao.
Wasadaka, toeni sadaka sana, jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, basi baada ya kutoka katika hiyo swala mnatoa sadaka kadha kadha, masala gani yanahitaji sadaka, mnatoa kuyakidhi hayo masala.
Toeni sadaka sana, jua limekamatwa, mwezi umekamatwa, basi baada ya kutoka katika hiyo swala mnatoa sadaka kadha kadha, masala gani yanahitaji sadaka, mnatoa kukidhi hayo masala.
Wayuhadhirhumul ghafala, na huyo kiongozi awahadharishe umma wake huo kughafilika, wal ightirari, na kughurika na hii dunia, lazima awahadharishe watu wake hivyo.
Ghafala, na kiongozi awahadharishe umma wake huo kughafilika, ightirari na kughurika na hii dunia, lazima awahadharishe watu wake.
Wayustahabu aljahru bilqiraati fi khusufi alqamar, ni sunna kusoma waziwazi pale mwezi unapokamatwa na jua, walisraru fi kusufi shams kama tulivyoeleza mwanzo, na kusoma kwa siri wakati jua limekamatwa.
Wayastahabu aljahru bilqiraati fi alqamar, ni sunna kusoma waziwazi pale mwezi unapokamatwa na jua, walisraru kama tulivyoeleza mwanzo, na kusoma kwa siri wakati jua limekamatwa.
Jaat bihi sunna, maelekezo yamekuja kutoka kwa Sayyidina Muhammad hivyo.
Jaat bihi sunna, maelekezo yamekuja kutoka kwa Sayyidina Muhammad hivyo.
Ama aljahru fil qamar fa fi sahihain, ama kusoma waziwazi katika swala ya kukamatwa mwezi maelezo yake yamethibiti katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim.
Ama aljaharu fil qamar fa fi sahih, kusoma waziwazi katika swala ya kukamatwa mwezi maelezo yake Bukhari na Sahih Al-israr fa fi Tirmidhi, ama kusoma kwa siri imethibiti katika kitabu cha Imam Tirmidhi.
Wa ama al-israr fa fi Tirmidhi, ama kusoma kwa siri yamethibiti katika kitabu cha Imam Tirmidhi. Waqala innahu hasan, na ameeleza kwamba hadithi hiyo ni hadithi hasan.
Waqala innahu hasan, na ameeleza kwamba hadithi hiyo ni hadithi hasan.
Sasa kama ilivyo kawaida tuwa kama jambo lina khilaf tunaeleza kwa muhtasari.
Sasa kama ilivyo kawaida, kama jambo lina khilaf tunaeleza kwa muhtasari.
Hili la kusoma hutuba katika swala hii ya kusuf, wakhtalafu aidan hal min shartiha alkhutba ba'da salah, wametofautiana, je, ni sharti kusoma hutuba baada ya sala?
Hili la kusoma hutuba katika swala hii ya kusuf, ikhtalafu aidan hal min shartiha alkhutba ba'da salah, wametofautiana. Je, ni sharti kusoma hutuba baada ya swala?
Fadhahaba Shafi'i ila anna dhalika min shartiha.
Fadhahaba Shafi'i ila min shartiha.
Imam Shafi'i ametuelekeza kwamba ni sharti la hiyo sala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua isomwe na hutuba.
Imam Shafi'i ametuelekeza sharti la hiyo swala ya isomwe na hutuba.
Wadhahaba Malikun wa Abu Hanifa ila annahu la khutbata fi salati al-kusufi, jua likikamatwa na mwezi hakuna kusoma hutuba.
Wadhahaba Malik wa Abu Hanifa ila annahu la khutbata fi salati al-kusufi, likikamatwa na mwezi hakuna kusoma madhehebu hayo tukienda hayo madhhabi ya Imam Malik, aliyeelewa hivi Imam Malik na Imam Abi Hanifa, hivi ndivyo walivyokwenda.
Madhehebu hayo tukienda hayo ni madhhabi ya Imam Malik, aliyeelewa hivyo Imam Maliki na Imam Abi Hanifa. Hivi ndivyo walivyokwenda. Wallahu a'la wa alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ala wa alam sallallahu ala sayyidina wa alihi wasallam.
Tumefunga hapa leo swala ya kukamatwa jua na mwezi.
Tumefunga hapa leo swala ya kukamatwa jua na mwezi.
Haya ndiyo masala yake kwa ufupi.
Haya ni masala yake kwa ufupi.
Kama tutasoma hutuba ndio madhhabu yetu Shafi'i.
Kama tutasoma hutuba ndio madhhabu yetu Shafi'i.
Kama hatukusoma hutuba basi tumefuata madhhabu ya Imam Maliki na Imam Abi Hanifa.
Kama hatukusoma hutuba basi tumefuata madhhabu ya Imam Maliki na Imam Abi Hanifa.
Hivi ndivyo tunavyotakiwa endapo jambo hili litajitokeza.
Hivi ndivyo tunavyotakiwa endapo jambo hili litajitokeza.
Kabla ya kufunga darasa, kama kuna mtu ana swali na atuulize kwanza.
Kabla ya kufunga darasa, mtu ana swali na atuulize kwanza.
Kama hakuna basi nitaomba sote tujumuike tuifanyie zoezi tu, ili mtu kesho ikimtokea yuko peke yake afanye hivi tunavyofanya.
Kama hakuna, nitaomba sote tujumuike tufanyie zoezi tu, ili mtu kesho ikitokea peke yake afanye hivi tunavyofanya.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Kama kuna mtu ana swali aulize.
Kama mtu ana swali aulize.
Naam.